After kuomba ruhusa huko kwa job, nikawaambia. So kukuja hivi, nikafika kwa lami, nikampata ameningojea hapo. Akanitumia hiyo 20,000. Sikungoja, nilifurahi, nilikuwa overjoyed. So next day morning 5 nilikuwa nishaamka na nikaenda store. Nikakuja nikajaza shop yangu mtush za hoodie. Wow. Alikuwa happy, eh? That is, hiyo ilikuwa mtush sasa. Nilirudisha mtush. Nilikuwa happy, pia alikuwa happy. Yaani alikuwa tu anataka tu nikuwe successful. Yaani ushaiona tu kuna mtu mwenye anakutakianga mazuri anakupush. Hata kama hata kupush kidogo anakupush hadi kiakili. So ilikuwanga hivyo. So huyo msee mi by the way sijui hadi. So after kukaa nikaona hiyo job ya mtushi.
Sasa ukuja umekuja hadi sasa hapa penye tuko saa hii.
Huh?
Ukuja sasa umekuja hadi mahali umefika saa hii sasa.
Bado nilikaa kama naenda chini. After kukaa kama naenda chini, juu hii time ya corona nikaenda. Niliendanga tao. So after kwenda tao,
Endelea.
so hiyo siku vile tuseme si nikatokanga nikaenda, nilikuwa nimefika. Oh. So after lockdown that day yenye kuliwekwa curfew, nilienda tao.
Ukaenda Nairobi.
So huyo msee aliishi kunimotivate nikiwa tao. Ananiambia mbona hujiaminingi? Nikiwa mtu anakwambia mbona hujiaminingi? Namwambia hapana, najiamini. Ananiambia uongo. Anajua kusoma mind yangu. Hata nikimdanganya anajua namdanganya. So ikakujanga hivyo. So after corona si job imerudi down. Ikabidi nimetafuta job place ingine. Ndo niinue nisiangushe ule msee. Sitaki nimrudishe do, nimwambie ati job ilianguka. Hapana, nataka nitafute job ndio hii job yangu iinuke. Juu amenisimamia hiyo time yote ya corona. So nikaenda job huko kwa Wachina. Nika work work, nikaeka do hivyo do zenye napata hivyo. Tuseme vile unajua tu mademu wanaangukianga. So mi nikaeka do zangu. Nikaanza kuput stock. Nikaanza hizi vitu mpya. But nilikuwa na mtu alikuwa ananisaidia like my ideas hivyo. So si nikaeka, nikaanza kutengeneza job hivyo hivyo. Lakini every step na make nilikuwa natumia huyo. Ni best yangu sana. So nilikuwa namtumia every step. Nikitengeneza shop namtumia, namwambia unaona vile kunaenda, anafurahi. So alikuwa anani juu nilikumbuka, unajua like nikiendelea hivyo nikigrow, kila time nikigrow ndio nimtumie hizo. Kuna time ashawahi niambia nishuke slide. Hadi wa leo sitawahi isahau. Aliniambia slide kwa gari yangu. Hujiamini? Toka, mimi sitakangi watu hawajiamini. Hey, hiyo kitu inakuanga hiyo ndio inanikeepingi strong. Kujiamini sasa ndio inafanyanga mimi ni grow. Kwa sababu kiliko kwa mind yako ndio unatumia huku hivi. So mimi nikaendelea hivyo tu. So hadi sahii nafanyanga job kwa China, naongeza stock. So nikaona hakuna haja niache ile job bado. Naweza fanya two hustles. Naweza kuwa na business na naweza kuwa na side hustle. So mi na employ mtu na mi nakuwa employed. So that is my journey.
This is Phase Music.
Wa Lesh Trendy, nafanyanga kuuza nguo za ladies na pia men na viatu. That's what I do. I also do delivery countrywide na pia around. Yeah, na pia mtu anaweza visit shop. Challenges zenye nilikuwa nazo ni kama saa ingine unaweza kosa kuuza, like hivyo kama watu wanakudiscourage, wanakwambia wewe achana na hii job, hivyo. Wanakwambia uwauzie hii shop, achana nayo wewe huwezani, unaona hata vile huletangi stock na hawajui labda unajipanga panga. Yeah, that is the biggest challenge yenye nimepatana nayo. Ikiwa open, tuseme ni challenges tu za watu, kuko hivyo kudiscourage mtu. Lazima tu kutatokea tu mtu mahali, akuje, akudiscourage, hivyo. Si unawanyamazia tu, wewe una focus, mi na focusingi na kile kenye mi najua kenye mbona niko kwa hii shop, hiyo ndo huwanga inani keep strong. Kwa sababu mi najua ni nini natafuta na mbona nilieka hii shop na mbona nime stand nayo. Najiamini, mi najua I'm a very strong woman. Yeah. Hiyo ndo inani keep kila siku. Lazima niamke niende ni hustle na lazima ni make sure hapa pamefunguliwa. The worst thing nishaipatana nayo ni maybe unaandika mtu kama leo, anaona tena hapana, ni kama kukaa hapa ni boring, anaenda. So na inanipea stress tena. Kuna time moja nilikuwa nimeenda job. Nikirudi nikapatana na dem nilikuwa nimeandika job, lakini alikuwa my cousin. Nikapatana na yeye akienda. Ameenda na funguo ya job, ameenda home tena. Hiyo ndio ilikuwa the worst, I bet. Alienda home na funguo. Ilibidi nikuje nivunje nianze tena fresh. Naweza taka kuipanua ikuwe bigger than this. Yeah, that is the hiyo ndo kitu yenye saizi I'm working on it. Naweza taka sana ikuwe imejaa na ikuwe like ikuwe big na ikuwe igrow kuliko hapa penye iko. In the next 5 years naweza taka nisikuwe na rent kwa wenyewe. Nataka nikuwe na kwangu, place naita my home, kwa sababu ya maybe sometimes ni hawajilimit kwa raha na hiyo kudiscouragiwa. Unaambiwa hata hiyo biz haifanyi. Ama saa ingine pia parents huchangia. Like unaona mtoto wako amepata pesa, ako na kazi, unadhania hiyo kazi inampea pesa kila siku, lakini sio hivyo. So yeye hataki kujua kama ako na pesa. So hiyo ni vitu zenye kama watu wengi wanakuja kunipea story about. Hivyo sasa, maybe ama sisters, brothers zake wanakuja wanachukua kitu. Unaona, so unaona hiyo inamfanya anamchangia arudi nyuma. So anaenda up kuifunga. Lakini sana sana mtu kudiscourage mtu haikuangi vizuri. So ukidiscouragiwa na uyuko strong, you end up unaifunga tu. Job yangu inaitwa Lesh Trendy, iko located Mai Mahiu, Soko Ndogo Stall, Shop G21, opposite Total Petrol Station. Mi nauzanga nguo za ladies na men pia, na viatu pia ni za ladies na men, dresses, everything. Na mi nafanyanga pia delivery countrywide. Hakuna place siwezi patiania mtu ama kumpelekea. Yeah, na pia round. Mtu akinitaka delivery anani search Facebook ni Leah Lolchoki, Instagram Teshlea, Twitter Silantoi Ololchoki, na pia Facebook page niko nayo, wanaweza ifollow. Pia Instagram naitwa Lesh Trendy Fashion Palace. Hivyo na pia unaweza nipigia simu na 0790 346 872. Yeah, ama kwa 0101 794 002.
Yeah. We will be right back after the break.
This is Phase Music.
Kwani hawa sasa wakuji?
Eh, bana, tumekaa hapa sana.
Eh bana, wako na ufala.
Manze.
Ai, bana, yenyewe kwani hawakamu ni aje?
Usikia ndio wachukui simu bwana.
Ulikuwa umewachia deposit hivi au ni aje?
Eh, deposit ya 10K.
Ai, 10K mtu yangu hiyo yote.
Eh, bana.
Ai, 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 ai. Sijui kama umesikia kampuni inajiita Mzee Kenya Studios.
Ah, bado.
Mzee Kenya Studios ni kampuni ambayo ina offer services legit. Kuanzia video shoot, graphic design, event management na kadhalika, vitu mingi sana. Hadi unaweza ingia kwa page yao saa hii kwa simu, kwa YouTube page yao @MzeeKenyaStudios. Unaweza enda hapo uangalie hadi contents zao. Bado unaweza subscribe na hadi you hit the notification bell ndio usiwahi kosa kwa every updates wenye wanakupatia. Alafu bado at IG bado wako, unaweza enda uwaangalie @MzeeKenyaStudios. Bado hata FB @MzeeKenyaStudios. Hii ni kampuni fiti ambayo ina offer services legit. Hata iku disappoint hata siku moja.
To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our two YouTube channels. Also email us through mzeekenyastudios@gmail.com or call on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios, substantial quality precision.
Hi, I'm Mary Njeri, a beautician by profession, or rather a hairdresser by profession. I'm a client of Mzee Kenya Studios Photography. I'd like you to follow all his social media platforms. Keep watching this video and subscribe to both of their YouTube channel. Thank you for watching.
Mzee Kenya Studios, substantial quality precision.
This is Phase Music.
Mimi naweza mwambia like sawa, anaweza ingia, lakini pia anaweza jaribu kufanyanga biz na ile do yenye mzazi anampea. Unaweza fanya biz yoyote. Unajua pia kuuza kama tu job ndogo ndogo, unajua watu wanazidharau, lakini ndizo zinakuwa na pesa. Hivyo so anaweza anza chini, arudi apande juu. Unaweza anza na mayai 10, kesho buy 20 hivyo. So unaenda ukijigrowisha. Yeah, lakini bora tu asi give up. Ku give up ndo inakuanga mbaya. Mwenye anatoka campus, kitu naweza mwambia ni before aendelee kutafuta job ya course yake, pia anaweza fanyanga kitu ingine yoyote, asikae idle. That's why unaona maybe youth wengi wako so idle, kwa sababu wana kitu ya kufanya na afikirie about maybe kuweka biz ama hata kwenda kuandikwa, lakini usikae tu home. Alafu asiambie watu wamtafutie job. Unajua kutafutia mtu hiyo ni kazi, kutafutia mtu kazi ni kazi. Heri tu yeye mwenyewe ajitafutie. Unajua biashara ni kujaribu, si ati utakuja hapa kila siku utauza, iko guaranteed. Yes, unaweza uza kila siku lakini si guaranteed. Naamkanga maybe 6 ama 6:30, naingia job by 7:30, hiyo ya kwenye nafanyanga kwa China mjengo. So tunajenga reli. So natokea hapo saa 9, saa 10, naenda naoga, narudi hapa kwa shop, nakuja naona vile shop imeshinda leo. Nikishafanya, nikiangalia vile imeshinda, so mi na release mtu wangu wa kazi masaa yake, na baki baki na kaka, narudi nafunga, narudi kwa nyumba.